Yes, mambo vipi? Mechi ya Real Madrid na Borussia Dortmund imekwisha na Real Madrid ameshinda goli 3-2. Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ya kuvutia, mechi ilikuwa ya ushindani mkubwa sana. Kipindi cha kwanza Madrid alikuwa bora na akapata goli 2. Lakini kipindi cha pili Dortmund na wao walirudi kwa ubora mkubwa na mechi ikawa ya kuvutia na yenye upinzani mkubwa sana. Kiukweli, yes, Madrid alideserve kushinda kutokana na ubora wake alioonyesha tangia kipindi cha kwanza, japo Dortmund alianza kurudi kipindi cha pili. Kwa maana hiyo nusu finali ni Real Madrid na PSG. Mechi itakuwa nzuri, zote timu kubwa, zote ni timu ambazo zina quality kubwa. Kwa maana hiyo na expect game itakuwa nzuri sana. Itakuwa nzuri sana. Na namuona yeyote atakayeshinda hapa kati ya Madrid au PSG, basi namuhisi ndio atachukua kombe hili. Kwa sababu hizi timu mbili ndio timu bora kuliko hata zilizobakia. Kwa maana hiyo, yes, congratulations kwa Madrid kumfunga Borussia Dortmund. Japo tunafahamu kwamba Real Madrid huwa anamfunga sana Borussia Dortmund. Anamfunga sana. Kwa maana hiyo pongezi sana kwa Real Madrid. Kylian Mbappe azidi kuonesha ubora wake kila siku, anafunga kila siku. Pongezi kubwa sana kwa Real Madrid. Wamedeserve kupata ushindi huu walioupata. Walikuwa bora tangia kipindi cha kwanza.